Yako kiufundi, unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani pale ambapo Young Africans atamkaribisha Simba?
Yes, actually hatuwezi kukataa ushindani wa pande zote mbili. Na nimeona dabi ya sasa hivi, sisi wengine tumebahatika kuangalia dabi za toka siku za nyuma za kina kaka zetu Saidi Zimbwe Mwaibambe hawawezi kufanya build up akina Salum Kabunda Ninja, huku upande wa Simba labda unamkuta akina Fikiri Magoso kakaangu huyu, unamkuta labda mtu kama Frank Kasanga Bwalya, kabla ya kuja kina Victor Costa ambao walikuwa na utulivu. Build up kulikuwa hakuna build up inayoanzia nyuma. Mtu anayekuja kwenye dabi mpira ukipigwa mrefu na yeye ni kurudisha vile vile. Wenyewe walikuwa wanasema kinjuan, kwamba unaurejesha kama ulivyo. Lakini nowadays football yetu ime advance kwenye dabi, unaona system of playing iko vizuri, midfielder anapokea mpira anaanzisha, center back anaanzisha, midfielder anapokea na operate kwa speed kwenda mbele. Kwa hiyo before kuiona game yenyewe niseme tutaona game ambayo inahusisha ufundi na mbinu, na yule mwenye mbinu bora na ufundi mkubwa ndio atakayeenda kupata matokeo kwenye dabi hii.
Kwa kiasi kikubwa mpira utatawaliwa eneo gani la kiwanja? Eneo gani ndio litaamua matokeo?
Ya, sasa dabi ni tofauti kwenye kuamua matokeo. Bahati nzuri sana mimi mechi za kwanza kuanza kuziona ziliamliwa na walinzi kwenye free kick kwenye nini. Mtu kama wengine wanaweza kumkumbuka Mavumbi Omari, fullback moja aliwahi kupiga foul akascore. Kaka yetu Kenny Mkapa aliwahi kupiga bao mbali kwa Mwameja akascore, alafu ndo likalala hilo hilo, na the same kwa upande wa Simba Sports. Lakini mara nyingi kwenye mchezo wa mpira wa miguu kwa tamaduni ya kiuchezaji, mara nyingi idara ya midfield ndio inakwenda kuamua game kwenye offensive na defensive. The way watakavyokuwa bora kwenye idara ile ndio itapelekea mashambulizi yawe bora au kujihami kuwe bora kwa maana ya kuzuia. Sasa mara nyingi football inaamliwa kwenye eneo la katikati. Kwa sababu hiyo katikati pana movement nyingi, pana number of players wengi ambao wanakaa pale. Kwenye football tuna zone tatu, tuna zone 1, tuna zone 2, tuna zone 3. Zone 1 ina include umbali wa kutoka golini mpaka mita 35, hii tunasema area 1. Area 2 inaanzia 35 mpaka 70. Area 3 ambao wengine wanatumia neno final third inaanzia 70 mpaka 105. Lakini ukiangalia basic movement zipo kwenye hii area 2 ambayo ndio idara ya midfield. Kwa hiyo kuwini pale, kuziba mianya, kuwa creative pale ndio kutakapokufanya uondoke na ushindi kwenye game yako.
Umesema mpira kwa kiasi kikubwa utatawaliwa kwenye eneo la kiungo. Ukiviangalia eneo la kiungo la Young Africans dhidi ya eneo la kiungo la Simba Sports Club, unadhani ni timu gani inakushawishi kwa ubora wa eneo hilo la kiungo?
Yes, actually wote ndio base yao ilipo. Simba tunamuona Mkwara anafanya vitu kule mbele, kuna kitu kimekuwa developed kutoka idara midfield. Kama Simba anashambuliwa kuna kitu hakijafanyiwa haki kutoka kwenye idara ya midfield, yani kusaidia ulinzi. Sasa hii ndio developing stage katika mchezo wa football, yani ndio eneo mama, eneo la maamuzi. Sasa ukiangalia ubora wa Simba na Yanga hata kwenye kutengeneza tabaka na timu zingine zilizoko kwenye ligi kuu msimu huu ni pamoja na kuwa na idara bora hizo. Kwa mfano namba 10 nowadays ni pure midfield, namba 8 ni pure midfield, kiungo kulia ni pure midfield, namba 11 na namba 6. Umenielewa? Kwa hiyo unakuwa unacheza na viungo watano. Sasa tukienda tukaangalia Simba unakuta pale mtu kama John Charles Ahoua, yes, unamwangalia mtu kama Kagoma, wote ni ma midfield ambao moja unakuta na tunasema anakupa varieties tofauti. Moja ni hash tafu kwenye kupora mipira, mwingine mentality yake iko kwenye kuchezesha vizuri tu. Yes, kama anakuwa Mavambo ndani utaona production zake. Lakini the same kwa Young Africans unamuona Aucho, play style yake Aucho anakwenda kusaidiwa na kina Aziz Ki ndani, kama Chama atapata nafasi kina Pacome, unaona idara au Maxi, unaona idara midfield zilivyo bora. Hata ukitengeneza battle labda wote wakawa wanacheza 3-5-2, ina maana pale ndani kukawa na man to man marking ya idara ya midfield, bado timu zitacheza kwa sababu kuna wachezaji watundu kwenye kutoroka idara ile kwenda kwenye offensive. Kwa hiyo niseme kwamba strength ya Simba, strength ya Yanga iko kwenye midfield. Ya, ndio maana wametengeneza gap kubwa na wenzao washiriki 14. Yaani ukimchukua Simba anakuwa 15 na Yanga 16. Ukiwatoa wawili, ukiulizwa timu yao iko bora sehemu gani, ni eneo kubwa idara ya midfield.
Kwenye eneo hilo hilo la kiungo, teacher, kwa Young Africans kuna mchezaji anaitwa Clatous Chota Chama.
Naam.
Kwenye mchezo dhidi ya Pamba aliingia dakika za mwishoni, lakini kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa, ukiachilia mbali tu kuingia dakika za jioni, lakini alihusika kwenye magoli mawili aliyoyafunga. Chama ametoka Simba Sports Club na kama tunavyojua alikuwa na kiwango bora sana. Amekuja Yanga, tunaweza tukasema ana struggle. Hudhani kwa uzoefu wake kwa kipindi ambacho amecheza Simba na kipindi ambacho amecheza ligi ya Tanzania kwa ujumla, anahitajika kwa kiasi kikubwa kwenye dabi?
Yes, kwenye dabi ni silaha ya maangamizi, my friend. Wenyewe wanasema weapon of destruction. Ogopa sana mchezaji mwenye experience kama yule, amefunga kwenye mechi za dabi na katika accuracy level, usahihi wa matendo ndani ya football. Chama ni moja, yani unaweza ukachukua wachezaji 11 upande wa Yanga ukachukua 11 upande wa Simba, usimpate mtu mwenye accuracy level kama Chama, usahihi wa matendo. Yes, Chama ni mtu hatari sana. Sasa kitu anacholack ni kiko wazi kwake, japo amekiimprove sasa hivi speed. Sasa hivi wakati ana improve speed anakutana na tatizo jingine la kibiolojia kwenye age ambayo anatakiwa kubadili tamaduni ya uchezaji. Umeelewa? Nafikiri kwa mujibu wa profile yake ni mzaliwa wa 92 hivi kama yuko sahihi. Tunazungumza miaka 34, 33, 34. Kwenye career ya football hii inakuwa na production kwa mtu aliyoanza miaka 16, 17, 18 ambao hata sisi wengine tulianzia hivyo kwenye premium humu. Maana yake unapocheza mpaka miaka 15 mbele lazima utaanza kuface uchovu. Kama attribute zako za kiuchezaji zilikuwa ni zile zile from nature, ile tunasema Mwenyezi Mungu kakuumba wewe ni mchezaji slowly. Sasa hivi ukilazimishwa uwe unaendana na speed ambayo inataka dunia ya sasa au coaches wanataka, inakunyima wewe kuonesha uwezo wako wa kiuchezaji. Sasa basi nini kifanyike kwake? Ni ku minimize time ya kuwepo kwenye pitch. Watu wanaingia na plan A ya kwanza, plan B inakuja kuingia na mtu kama Chama. My friend atakuwa threat sana kwenye ile game. Kwa mfano akicontain energy yake kwamba mimi naenda kuitoa kwa dakika 20 zisizozidi 20, anaweza kwenda kuharibu atmosphere. Yes. Kwa sababu labda kwa uwepo Tanzania miaka 7 8, maana yake kama kila mwaka alikuwepo na aliorodheshwa kwenye dabi, kwa sababu katika uchezaji wake sidhani kama alikuwa anaweza kukosa nafasi. Yes. Maana yake anaweza akawa na dabi 20, jumuisha na vikombe vingine. Mchezaji huyu anaingia yuko na comfortability ya hali ya juu sana, uwezo wa kujiamini na nini. Kwa hiyo ni mtu wa kuchungwa sana kuelekea dabi.
Unaamini kwamba atakayepoteza kwenye dabi ndiye atakuwa amepoteza ubingwa kwa ujumla?
Yes, kurecover inakuwa ngumu sana. Yes, yani dira ya ubingwa iko kwenye mchezo wa dabi. Dira ya ubingwa kwa sababu overall Yanga saizi anampita, kama Simba atamaliza michezo yake watapishana pointi 1. Yanga atakuwa na advantage ya pointi 1 ambayo iko kwenye mchezo dhidi ya wa dabi. Suppose Simba anachukua pointi 3 anakuwa amecover ile deni ya pointi 1 na uongozi wa pointi 2 mbele. Wakati Yanga kama atatoa ubingwa, atamshinda Simba, atakuwa na advantage ya pointi 4. Umenielewa? Na tunarudi kuangalia trend ya timu za Tanzania kwenye kupata matokeo against Yanga. Kwa hiyo ina maana Simba kama atadelay akakubali kufungwa atakuwa anamhalalisha Yanga kwenda kuwa bingwa. Yes, kwa sababu interval ya pointi 4 itakuwa ni ngumu sana kurecover kwenye hii mwishoni mwa msimu kama huu.
Nataka tuongelee vitu viwili vya mwisho teacher, kisha tuachane mimi na wewe. La kwanza ni swala la marefa, lakini swala la pili ni kitu ambacho kilitokea juzi kwenye Mzizima Dabi baada ya mchezo kukamilika. Nataka tuanze kwa marefa kisha tutamalizia na hilo. Kwa kiasi kikubwa sana nilikuwepo uwanjani baada ya mchezo, katika mashabiki ambao nilifanikiwa kuongea nao, wengi wao walikuwa wanalalamika maamuzi ya muamuzi. Kwa upande wako wa uamuzi wetu mpaka sasa unaweza ukawaelezeaje? Wana performance inayoridhisha ama bado tuko chini kwenye swala la waamuzi?
Rafiki yangu, sisi tuna waamuzi wazuri. Tunatakiwa tutafute sababu ya mwamuzi kutoperform kwenye game. Hiyo ndio inaweza ikawa ya msingi. Tutafute sababu ya mwamuzi kutoperform kwenye game. Lakini nikutoe shaka kwamba kuna tunasema classification, madaraja ya waamuzi. Kuna waamuzi ambao wanatoka upande wa FIFA, kuna waamuzi ambao ni local base hawajapata beji ya FIFA, lakini kuna categories za mechi. Kuna categories za mechi, kuna mechi ambazo hazina pressure yoyote kwenye kuziendea na kuna mechi ambazo zina pressure kubwa kwenye kuziendea. Kwa hapa Tanzania mechi, my friend, ziko tatu. Ziko mechi ya Simba na Yanga kwenye daraja la kwanza la juu grade A, alafu kuna Yanga na Azam, Simba na Azam. Sasa Dosari ndogo ndogo zinazojitokeza kwenye michezo kama hii unatakiwa uchukue kwamba ni dosari ndogo ndogo kwenye mchezo mkubwa. Lakini mimi kwangu, kwa mfano kwenye dabi ya 2-2 ya Simba na Azam, ukiniambia Arajiga nafasi yake, mimi nitaona alikuwa sahihi kwa asilimia kubwa sana.
Azam.
Kibinadamu ana dosari ndogo chache mbili tatu anaweza kuwa nazo ambazo zinahitaji pia utafsiri kwa sheria 17, lakini uwe na hekima na busara yako kwenye kuongoza mchezo ule.
Ambazo mtu yoyote anaweza akazifanya.
Kwa hiyo kuna muda unatakiwa rule out kwamba kama dabi nitaanza kuwa fresh upande huu red card, manake kutatakiwa kuanza kubalance, nitamtoa red card huyu na style na huyu nitamtoa red card. Ina maana mimi nitaanza kuwavizia upande wa pili nao niwatoe kwa red card wawili, si dabi, ili ni yes, nitafute mlinganisho uzani, ili kwanza nisipate lawama pande hizi pande hizi, afu game icheze na hivi.
Ili nilinganishe.
Kwa watazamaji utawaharibia game. Kwa hiyo mimi alichochezesha katika mchezo wa kwanza kwangu nampa asilimia kubwa alifanikiwa,
Ahmed Arajiga anafaa kurudi kwenye mchezo wa dabi?
na ndio anastahili kwa marefari wa sasa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.